Naam, bwana, baada ya Jux kuwa katika mahusiano moto kabisa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la PRICY kutoka Nigeria, ni kwamba kuna habari nyingi sana zimeanza kuibuka hapa na pale. Unaelewa kabisa kwamba kwenye vitu kama hivi lazima kuna watu watakuja kuibua ya kwao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni, kwanza kabisa kumekuwepo na comparison, yani watu wamekuwa wakimlinganisha mpenzi wa Jux, wanamlinga huyu wa sasa hivi PRICY na ex wake yule ambaye aliyepita. Unafahamu kabisa kwamba Jux bwana alikuwaga na mtoto mwingine, yani alikuwa ana mpenzi mwingine before ya PRICY ambaye huyu yeye anaitwa Karen. Sasa watu bwana huko mitandaoni bwana wameanza kumshindanisha Jux na Karen kwamba yupi ni mzuri zaidi na vitu vingine kama hivyo. Maneno yamekuwa ni mengi na watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba mpenzi wa Jux yule ambaye ameachana naye Karen alikuwa ni mzuri zaidi. Sasa kitu ambacho tunachofahamu bwana ni kwamba ukiona mpaka mtu ameachana na mpenzi wake ambaye ni mzuri hivyo, ujue kabisa kwamba kulikuwa kuna dosari ambayo ameshindwa kuivumilia, ndio maana mpaka wakatengana. Sasa sijajua wabongo walikuwa wanataka kwamba Jux hata kama kuna vitu labda alikuwa havielewi kuhusu Karen avumilie kwa vile ni mzuri au la, lakini huko mitandaoni watu wengi sana wameanza kumsema sana Jux wakidai kwamba mpenzi wake wa zamani alikuwa ni mzuri kuliko huyu wa sasa hivi, na mambo ni mengi sana yameibuka kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa wamekuja wameposti wakaweka picha mbili, huku wakaweka picha ya Karen alafu upande wa pili wakaweka picha ya Priscilla ambaye ndo huyu PRICY wa sasa hivi Mnigeria ambaye ana date na Jux sasa hivi, ambapo kapo yao kiukweli ina trendi sana sasa hivi.
Tuongee na wifi kidogo, tumkaribishe jamani.
Okay, so hapa bwana kuna page hapa wameandika kwamba bwana, ukimwangalia Karen utasema yes Jux aliacha pisi kali, ila ukimwangalia Priscilla ni majanga, hana upisi wowote. Kiufupi sio mrembo kama Karini, sidhani kama Jux atamuoa. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona bwana. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba kingine huenda Jux anatafuta attention Nigeria ili mziki wake uweze kupenya, baada ya hapo atambwaga Priscilla. Umeona bwana, wadau kwa wameshaanza kuzusha mambo yao, wanahisi labda Jux anachotaka yeye ni kwamba tu mziki wake uweze kupenya Nigeria, then baada ya hapo aachane na Priscilla kutokana na kwamba eti sio pisi. Haya, kuachana hiyo, kuna wakaendelea hapa kusema kwamba hakika nawaambia, kuna mtu ameandika hivyo. Sasa ngoja nikusome comment ambazo zimejitokeza baada ya hizo habari kuanza kusambaa huko mitandaoni katika page mbalimbali. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, watu wanaangalia tabia nzuri, hata kuku anaoa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mmeanza. Hatuangalii muonekano wewe, watu hatuangalii muonekano wa nje babu, tunafuata ya ndani, hatutaki UTI. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hamim amekuja amecomment, ameandika kwamba Karin ni habari nyingine. Manzi ni mrembo balaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika tu welcome our sister in law. Kwa mtu anasema kwamba bwana mashallah, mimi napenda sana hawa wanavyopendana, mengine wala sijali. Kuna mtu anasema bwana, sasa mtu kapendwa ni kama mrembo, sisi ambao sio warembo hatupaswi kupendwa, na upendo hauangalii urembo wa sura, kila mtu anacho kinachomvutia. Umeona bwana, huyo ni bidada anaitwa Loveness amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Karini pamoja na uzuri wake kaachwa. Aliyekuambia kwamba Priscilla ni mbaya ni nani ila waja. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba he bwana, wanawake kinachowabeba ni makeup tu na wala si kingine. Kwa mtu anasema kwamba jamani, hivi hamjui kwamba watoto wazuri hawaolewagi jamani? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hii ni kitu ambacho ni kweli kabisa. Ya watoto wazuri huaga mara nyingi kuolewa na kuaga nipata shika nguo kuchanika, yani sio jambo jepesi ukakuta msichana mrembo akawekwa ndani akaolewa. Wengi huaga wanatumika tu, alafu nakuta mtu ndani ana mwanamke wake wa kawaida kabisa ndiye anaelea familia. Okay, mtu mwingine amesema kwamba bwana mama yuko amesema kwamba mama yako ndo tuseme kwamba alikuwa ni mrembo. Kama wewe mama yako ni mrembo basi mpe Jux ya muoe. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Haya bwana, so in short ni kwamba comment hapa ni nyingi sana. Kuna watu hawajapenda kabisa hii issue ya kuanza kumdosoa dosoa huyu dada na kusema kwamba sio pisi kama Karen na nini, kwa sababu haya ni maamuzi ambayo Jux mwenyewe ndo ameyafanya. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kujifanya wajuaji, wanajua sana kutoa marks kwamba huyu msichana ni mzuri, huyu si mzuri. Kama ni mzuri bwana, Jux mwenyewe anajua uzuri wake ni nini, na kama sio mzuri lakini Jux yuko naye Mwenyewe anajua nini ambacho kimemvutia kwa huyo binti. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika tu neno moja, ameandika kwamba bwana hapo ni ameandika nyota. Umeona? Kwa hiyo kila mtu, kwa hiyo issue ambayo mimi mwenyewe pia nilikuwa naizungumza tokea awali kwamba tuliona hii. Na yani hili swala tulishaliona from the start kwamba nyota ni tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia Jux tokea awe karibu na huyu binti bwana, tunaona kabisa kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa. Huyu binti anaonekana kweli ana nyota kali, kwa sababu Jux amekuwa akitrendi, yani amekuwa akitrendi to the maximum huko mitandaoni, maana jamaa sasa hivi ana trend internationally, sio tu Tanzania, ana trend mpaka Nigeria. Kwa hiyo binti kweli nyota anayo, na huwezi jua huyu Jux anaweza akamoa huyu bidada kutokana na kwamba akiwa naye naona mambo yake yanaenda tena very smooth na wala hatumii nguvu. Umeona bwana? Kwa hiyo nyota pia ni sababu. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kwani mnajua Jux anapata nini hapo? Mnajua kwa nini alimwacha yule binti? Nyie mbona mnakuwa wajinga kiasi hiki? Mnajua kwa nini warembo wengi huaga waolewi? Kunguru mmoja. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo, umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana huaga hawapendi kuoa wanawake warembo mno, kutokana na kwamba wanaelewa kabisa hapa ni changamoto, competition, usumbufu. Wadada wanakuaga kama vile wanajisikia, wanaona kwamba okay, huyu mimi naweza nikaachana naye nikakutana na mtu mwingine, maisha yakawa tofauti mazuri zaidi na nini, mimi nitaolewa tu, mimi ni mrembo. Mwisho wa siku umri unaenda, anakuwa jeuri, mwisho wa siku anajikuta ameshazeeka. Ndio maana watu wengi sana huaga wanasema kwamba warembo waolewi, lakini binti ambaye ni wa kawaida normal, wengi wao wanakuaga na discipline, wanakuaga na respect, unaelewa, wanakuwa na discipline, yani wanakuwa na nidhamu kwa wanaume wao. Na mwanaume ukishaona unaheshimiwa, unaoa kinyamwezi. So huenda huyu ndo akawa mke wa Jux bila watu kufahamu, kwa sababu hebu angalia Jux amedate na huyu dada ni kama miezi 2 tu, lakini tayari inasemekana kwamba za chini chini, japokuwa mwenyewe Jux hataki kuweka wazi, inasemekana kwamba tayari ndani ya miezi hiyo miwili ameshamvalisha pete. Umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kuna page nyingine mpaka Twitter huko. Huu mjadala bwana umekuwepo ukiendelea mpaka Twitter. Huko Twitter napo pia kuna jamaa anaitwa Tupac Life amekuja ameposti katika ukurasa wake wa Twitter, ambao hiyo tweet yake imetrend mpaka mitandaoni huko Instagram. Ameandika kwamba sema hapa Jux alifeli sana kumwacha huyu demu. Huyu demu ni mzuri kuliko mademu zake wote aliowahi kudate nao, na huo ndo ukweli. Ya, huyu amekuja kuandika hivyo. Lakini pia ukiachana na hilo, huyu bidada na yeye pia anaitwa Karen Bujulu. Huyo msichana ambaye anasifiwa kwamba ndo msichana mzuri ambaye Jux ameshawahi kudate tokea katika mademu wake wote, huyu ndo alikuwa msichana mzuri, anaitwa Karen. Huyu Karen bwana ameandika one of one. Ameweka post hivi karibuni afu akaandika one of one. Sasa huku wadau wamepita nayo hiyo, wameona kwamba bwana kama Karen, kama huku mitandaoni sasa hivi kuna heka heka za Jux na huyu bidada wa Nigeria, alafu huyu Karen ameposti picha afu akaandika one of one baada ya kuona watu wakiwa wanamsifu yeye kwamba ndo alikuwa mzuri zaidi kuliko huyu bidada ambaye sasa hivi Jux ana date naye. Ni kwamba huku wadau wameielezea ile caption yake ya one of one maana yake ni nini. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ex wa Jux Karen Bujulu ndani ya mwezi wa nane huu, ndani Karen Bujulu ndani ya mwezi wa nane huku akuposti kitu chochote kwenye Instagram yake. Picha ya mwisho kuposti ilikuwa ni tarehe 31 Julai mwaka huu 2024. Hivyo basi mwezi mzima wa nane alikaa bila kuposti kitu chochote. Umeona bwana, kwa kipindi hiki ambacho Jux yuko ana heka heka na huyu Mnigeria, ni kwamba huku bwana unaambiwa kwamba mpenzi wake yule wa zamani Karine, ambaye watu ndo wanamsifia kwamba ni mzuri kuliko huyu wa sasa hivi, hakuposti chochote. Lakini sasa hivi bwana unaambiwa kwamba ameposti. Sasa hapo ameandika kwamba masaa kadhaa yaliyopita mrembo Karine ameposti picha mpya kisha akaandika one of one, akiwa anamaanisha kwamba yeye ni wa kipekee sana, yani ni mmoja tu, hakuna mwingine. Hakuna kama yeye. Watu wengi wametafsiri neno hilo kwamba ni kijembe kwa Jux na PRISSY. Baadhi ya watu wanadai kwamba Jux alikosa nini kwa huyu mrembo Karine, maana ni mzuri sana kuliko PRISSY. Vipi kwa upande wako, unahisi kwa nini Karine amerejea mtandaoni katika mitandao ya kijamii na ameanza kutupa jiwe gizani? Je, anateseka na mapenzi na hizi hekaheka za Jux na PRISSY? Wadau wanauliza hivyo. Ukiwa kama mdau nawe, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Una kipi cha kusema? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.